Sasa huyu shangazi wifi mtu, tukumbuke kwamba anafundisha shule moja na watoto wa kaka zake. Basi akamtuma mtoto wa kaka yake akamfatie maji ya kunywa na kumwambia kwamba tena ufanye haraka, ukichelewa nitakuchapa fimbo we mtoto. Basi mtoto wa kaka yake wakati anaenda sasa kumtafutia shangazi yake maji ya kunywa, wakati anavuka barabara akagongwa na basi. Alipodondoka chini, huyu mtoto akafariki hapo hapo, na watu wakaanza kuja sasa kuangalia ni kitu gani kimetokea. Anaonekana mtoto wa kaka yake akiwa amegongwa na amefariki hapo hapo. Basi mama anawapa pole, anampa pole Ekene na mtoto wake kwa kufiwa na mtoto wao mkubwa. Basi mama anawambia, lakini amebaki Junior huyu hapa eh? Msisikitike sana eh? Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, poleni sana jamani eh? Sasa wakati wanaongea hivyo, mume David sasa, Mr. David akamwambia mke wake Ekene kwamba amwachie Mwenyezi Mungu, mtoto wao kashafariki na hawezi kurudi tena. Basi Ekene ana uchungu sana, yote aliyesababisha ni yule wifi mtu eh, wifi mtu kamtuma mtoto wa kaka yake kwenda kununua maji na akagongwa huko. Sasa tunaonyeshwa sasa wifi mtu anafunga ndoa bana, wifi kapata mume bana eh, leo ni siku ya ndoa yake ya kimila inafanyika. Amepata mume na huyo mume wake anaitwa Beni, wamefunga ndoa leo. Sasa tunamuona mume wa Chizo anamuita mke wake na kumuuliza, hiki chakula gani ambacho umeniandalia eh? Mbona chakula ni kibaya hivi? Usiniambie we mwanamke hujui kupika. Kwa hiyo nimepoteza pesa yangu kulipia mahali mwanamke kama wewe. Basi Chizo akamwambia mume wake, hilo ni pilau mume wangu, unaniambia kwamba kila siku kwamba unapenda pilau, nimekupikia pilau. Basi mume wake akamwambia, hili ni pilau ili pilau mbona baya sana hili jamani eh? Akachukua ile pilau na kumwagia Chizo, wifi mtu huyu, alipomwagia hilo pilau na kumwambia nimepoteza pesa yangu mimi kukulipia mahali wewe, akamsukuma. Basi tunaonyeshwa siku nyingine Chizo amejiandaa mwenyewe anataka kuelekea kazini, lakini mume wake akamwambia leo utabaki humu humu ndani ili tutengeneze watoto. Basi Chizo akawa anacheka akamwambia mume wake, tutatengeneza watoto usiku mume wangu, he, si watu wanatengeneza watoto usiku kitandani. Basi mume wake sasa Chizo akamwambia, wewe ina maana unataka kuniambia mimi ni mjinga au ni nini? Nimekwambia kwamba hakuna kwenda kazini leo, ubaki. Kampiga bao. Alipompiga bao akamwambia unatakiwa uwe na adabu na heshima. Akaenda kufunga mlango, hakuna kwenda kazini. Tunamuona sasa Ekene akiwa anatoa makeup kwenye uso, anataka kwenda kulala. Sasa tabia ya mume wake kumfanyia mke wake, yani mke wake akiwa anataka kwenda kulala tu anamwambia kwamba hakushiba, hakushiba vizuri, kwa hiyo anataka akapikiwe chakula kingine. Akamwambia mke wake, naona unajiandaa kwenda kulala, ila mimi nina hamu ya kuku ujue, naomba uende ukanipikie kuku kuku wa kukaangwa kabisa nile. Basi mke wake akamwambia, basi tulia hapo nikakupikie chakula, nikakupikie hao kuku ambao unawataka. Basi mume wake akaa anajifikiria hivi huyu mwanamke ni wa namna gani? Ninamfanyia visa kweli? Nampelekesha pelekesha anipikilie chakula usiku za manane. He, akaanza kucheka. Kwa hiyo huyu baba Mr. David anafanya makusudi kumfanyia hivyo mke wake. Basi tunamuona sasa wifi mtu huyu Chizo ananyanyasika kweli, mume wake anampiga vibaya mno, anamwambia kwa nini wewe mwanamke unapenda kunikasirisha mimi? Wewe unanipa hasira, ndio maana nakupiga mimi. Nimekutolea mahali wewe mwanamke, huna heshima kabisa. Akaa anampiga. Sasa Chizo anamwomba mume wake amsamehe, amhurumie, asimpige. Chizo alikuwa anauwasha moto nyumbani kwa wifi yake, anasema kwamba hahitaji amani kwenye nyumba ya wifi yake. Sasa ona mambo yalivyo eh. Na yeye sasa anapitia moto ndani ya nyumba yake, mume wake ana Piga hizo. Amempigia simu mama yake, anamlalamikia kwamba mume wake anampiga sana, anaweza kumuua kabisa, anataka kuondoka kwenye nyumba ya mume wake. Basi mama akaa anashangaa, he, huyo Beni anakupiga, anataka niulie binti yangu kweli? Binti yangu lazima ufanye kitu bana. Chizo akamwambia mama yake, mama, unanielewa, lakini mimi mwenzio nateseka huku ninapigwa, nataka niondoke. Basi mama akamwambia binti yake, unataka uondoke uende wapi? Huyo ni mume wako nyumbani kwako, sasa unataka uondoke uende wapi sasa? Basi Chizo akawa analalamika kweli, anamwambia mama yake, mwili wote unauma mama. Mama akamwambia binti yake, mwanangu, vumilia, hiyo ndoa ni ya kwako, ndoa ni uvumilivu mwanangu, hiyo ni ndoa yako, unataka ukimbie umwachie nani hiyo nyumba? Sikiliza binti yangu, unatakiwa uwe romantic bana. Ukute wewe sio romantic bana, uwe unampetipeti mume wako hata kupiga sawa. Alafu kuhusu maumivu tumia Panadol utakaa sawa. Sawa binti yangu, mimi nitakuja kuongea na huyo Beni, kwa nini nakupiga hivyo? Simama kweli kafunga safari kuja kuonana na Beni, kwa nini anampiga binti yake? Akamwambia, we Beni, una akili timamu kweli? Unampiga binti yangu? Huyu binti mrembo kabisa nimekuzalia, unatakiwa unishukuru. Unampiga binti yangu hivi mpaka umemfanya binti yangu awe mbaya. Wewe kijana, sikiliza nikwambie, mambo yako ni ya hovyo. Kwa nini unampiga binti yangu? Kwa nini? Basi Chizo akawa anamzuia mama yake asiongee. Basi Mr. Beni akamwambia, we mama, achana na mambo yako ya ajabu, ondoka nyumbani kwangu kabla sijakuitia polisi humu ndani. Mama akamwambia Beni, tulia mkwe wangu, usifikie huko. Kwa nini usikae na mke wako kiustaarabu? Ona unavyomfanya binti yangu. Lakini Beni akapatwa na hasira akamwambia, we mama wewe, usije tena nyumbani kwangu, umesikia? La sivyo na wewe nitaanza kukupiga. Basi mama akaona huyu Beni kama hayupo sawa kiakili, akaamua kukimbia, akamwambia binti yake kwamba ashughulikie ndoa yake yeye mwenyewe. Basi Mr. Beni akamwambia mke wake aingie ndani. Sasa tunaonyeshwa sasa ndani kwa Mr. David. Sasa Mr. David wakati mke wake hayupo nyumbani, tunamuona Kate. Huyu Kate ni rafiki wa mke wake, pia anafanya kazi sehemu moja na rafiki yake Ekene. Basi amekuja nyumbani kwa mume wa rafiki yake Ekene. Kate ana mahusiano na mume wa rafiki yake Ekene. Kwa hiyo David, Mr. David anamsaliti mke wake tena kwenye nyumba hiyo hiyo ambayo anaishi na mke wake. Wakati Ekene anatafuta nguo za kufua nguo chafu za mume wake, akakutana na chupi ya mwanamke ambayo imetumika kabisa na si ya kwake. Basi Ekene akawa anaongea mwenyewe na kusema, kwa hiyo mume wangu anaingiza wanawake ndani, anajisaliti kwenye nyumba yetu kabisa. Basi Ekene akawa amejikaza, akanyamaza kimya kama hajagundua lolote kuhusiana na chupi ambayo ameikuta kwenye nguo za mume wake. Basi akawa amemwandalia chakula mume wake. Ekene anamwambia mume wake, si utakuwa umeshiba hapo, usije ukanisumbua usiku za manane kuniambia kwamba una njaa nikuandalie chakula tena. Basi mume wake akamwambia kwamba hapana, huu ugali hapa ninavyokula hapa nimeshiba kabisa. Sasa tunamuona Ekene akiwa anaitazama nyumba yake pamoja na mume wake. Anaitazama sana hii nyumba toka aolewe ni miaka 4 sasa, na toka aingie kwenye hii nyumba ni mateso tu, hajawahi kuwa na amani katika ndoa yake. Kate anaongea na simu, anaongea na David. David anamwambia kwamba mahusiano yao yaishe kabisa, hataki matatizo kwenye ndoa yake. Sasa Kate akawa anamwambia Mr. David kwamba hawezi akatumiwa na Mr. David na kuachwa hivi hivi, hawezi kukubali. Basi akawa anamtupia matusi Mr. David, akawa amekata simu kwa hasira sana. Mr. David anaamka kitandani, anaangalia, hamuoni mke wake. Akaanza kujiuliza, mke wangu atakuwa ameenda wapi? Akaenda nje kumuuliza mlinzi kama amemuona mke wake pamoja na mtoto wao wa kiume, lakini mlinzi akamwambia kwamba mimi sijawaona kabisa siku ya leo. Basi Mr. David akawa ameelekea shuleni kwa kijana wake, kwa mtoto wake wa kiume. Amefika kule anamuulizia mwalimu kama mtoto wake yupo, lakini huyu mwalimu akamwambia Mr. David kwamba mtoto wako sijamuona leo siku nzima, hajaja kabisa, kwa sifahamu kabisa. Basi Mr. David akawa anashangaa sasa, mtoto wake hajaenda shule na mke wake nyumbani hayupo, ni kitu gani kinaendelea? Basi Mr. David akaelekea kazini kwa mke wake, akawa anamuuliza huyu nesi, vipi mke wangu amekuja leo kazini? Lakini huyu nesi akamwambia kwamba toka jana atoke kwenye shifti yake, sijamuona kabisa hapa kazini, mpigie simu. Basi Mr. David akamwambia kwamba nimempigia simu mke wangu, lakini mke wangu hapatikani. Basi huyu nesi akamwambia sina la ziada la kukusaidia. Basi akawa ameondoka. Wakati anataka kuondoka, Mr. David akawa amekutana sasa na Kate. Kate akaanza kumwambia Mr. David, unajiona mjanja eh? Unanitumia alafu unaniacha kweli? Basi Kate akamwambia Mr. David, nitamwambia mke wako kwamba unamsaliti, una mahusiano na mimi na kila kitu ambacho tulikuwa tunakifanya. Basi Mr. David pia nenda kamwambie tena itakuwa aibu yako, eti unajiita rafiki alafu unatembea na mume wa rafiki yako. Sikiliza nikwambie, mke wangu hata umwambie natembea na mama yake hauwezi kuniacha kabisa, unasikia? Basi Mr. David akawa anacheka kweli. Huyu Kate akapandwa na hasira.
Basi kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, basi usisite rafiki yangu mzuri kubonyeza alama ya subscribe. Pia dondosha komenti yako hapo, like na kushare pia. Nashukuru sana kama umebonyeza alama ya subscribe, na karibu katika familia ya Sima Swahili Movies. Na kupenda sana, asante sana rafiki yangu mzuri, tuendelee.
Wakati Mr. David amerudi, mlinzi akamwambia kwamba kuna ujumbe wako. Mlinzi akakimbia haraka haraka na kuleta barua, akamwambia Mr. David kwamba kuna mtu ameleta hii barua na akasema kwamba nikupatie. Basi Mr. David akaanza kuisoma hii barua. Basi barua ikawa inasema hivi: nimegundua usaliti wako ambao unanifanyia kwenye nyumba yetu kabisa. Kwa hiyo nikaamua nifanye maamuzi. Basi tunarudishwa nyuma, tunaonyeshwa Ekene akiwa anaongea na daktari, anamuuliza vipi kuhusu zile nafasi za kazi za kwenda huko UK, vipi zinaruhusiwa kwenda na familia? Basi huyu daktari akamwambia Ekene kwamba hafahamu kama hizo nafasi za kazi unaruhusiwa kwenda na familia kama ukifanikiwa kupata, labda tuongozane wote twende ofisini kwangu tuangalie hizo nyaraka kama zinaruhusiwa kwenda na familia huko UK. Namuona Ekene yuko nje anachungulia mume wake aondoke ili yeye aingie ndani na kuchukua mizigo yake amtoroke mume wake. Basi Ekene alivyoona mume wake ameshaondoka, akaingia haraka haraka ndani na kubeba mizigo yake, nguo zake, kila kitu. Sasa Ekene akapiga mahesabu, akamwona yule mlinzi kama atamwharibia mambo yake, akaanza kupiga mahesabu, akafata mlinzi akamwambia, ninataka ukanifatie katoni ya maji yanayokaa 32. Sasa mlinzi akawa anajiuliza, mbona katoni ya maji yanayokaa 32 sijawahi kuyaona? Basi Ekene akamwambia huyu mlinzi, hayo maji ni mapya yameingia mjini, kwa hiyo nenda kayatafute hayo hayo, usirudi mpaka uyapate maji ya katoni yanayokaa 32. Basi mlinzi akamwambia, kwa hiyo kama nikikosa ukae huko huko mpaka uyapate katoni yanayokaa maji 32. Basi akawa ameondoka huyo mlinzi na Ekene kuchukua mizigo yake kuondoka katika hiyo nyumba. Ekene akaelekea shuleni kwa mtoto wake, akamchukua mtoto wake akambadilisha nguo, akamvua nguo za uniform na kumvalisha nguo za nyumbani na kuondoka naye. Sasa Ekene wako kwenye teksi akiwa na mtoto wake. Ekene amechoka manyanyaso ya mume wake pamoja na ndugu wa mume, pia amegundua mume wake ni msaliti pia. Basi anaiacha ndoa yake, anaelekea huko UK. Amepata kazi ya unesi huko nchini UK. Sasa huyu dereva akawa anamwambia kwamba tunakaribia kufika airport. Basi Ekene anaondoka kabisa nchini Nigeria. David akiwa bado anaendelea kusoma barua hiyo, barua ikawa inasema kwamba nimegundua usaliti wako, unatembea na rafiki yangu Kate. Kweli wewe mwanaume, nimekuacha ili uendelee na usaliti wako. Basi Tunaonyeshwa nyuma, tunaonyeshwa sasa jinsi ambavyo Ekene amegundua kwamba ni rafiki yake Kate ndio mwenye mahusiano na mume wake. Kuna siku mume wake amesahau simu nyumbani, alienda kwenda kuangalia mpira akasahau simu nyumbani. Sasa Ekene akawa ameshikilia simu ya mume wake, akaonana na meseji kwenye simu ya mume wake ikieleza kwamba bebe, nimesahau chupi yangu nyumbani, na meseji za mahaba mahaba. Alafu kwenye meseji namba ni ya Kate, na pia Kate akawa amejitaja mule kabisa, ni mimi nesi wako Kate. Ekene akawa amekumbuka kwamba ile chupi aliyoikuta kwenye kabati ni chupi ya Kate, na akawa amegundua sasa mume wake anamsaliti na rafiki yake. Sasa Mr. David anasoma barua, anashangaa kweli. Basi kwenye barua inamwambia kabisa, sasa hivi nimeshaondoka, niko mbali kabisa, huwezi kunipata. Basi Mr. David amevurugwa kweli. Huku nyumbani kwa Chizo, wifi Chizo, sasa mateso yamemzidia, kupigwa kila siku, akaamua amtoroke mume wake aondoke. Chizo ameenda kwa kaka yake akiwa na mabegi yake. Sasa kaka yake anashangaa, umekuja kufanya nini hapa wewe Chizo? Chizo akamwambia kaka yake, ninapigwa sana, mume wangu anataka kuniua, ninaomba hata nikajifiche kwenye chumba changu huko, mateso yamekuwa makali sana kaka yangu, niokoe mimi. Basi wakati anaongea hivyo Mr. David akamwambia Chizo, wewe una akili kweli? Ndio umekuja hapa kwenye nyumba yangu, ushaichangia hata tofali hata moja? Ondoka bana, rudi kwa mume wako bana. Umesikia? Umeniharibia ndoa yangu hapa, umemtesa mke wangu kwenye hii nyumba. Sasa hivi mke wangu kanitoroka, ninaishi kama bachelor, mtu asiyekuwa na maana kabisa. Umejirejesha kwenye nyumba yangu, rudi, rudi kwa mumeo bana. Basi Mr. David akamfukuza dada yake. Chizo ametoka getini tu kwa kaka yake, anakutana na mume wake akiwa anamsubiria. Mume wake akamwambia njoo, njoo, njoo. Basi Chizo akamfata mume wake na kumuuliza umejuaje niko hapa? Basi mume wake akamwambia ulivyotoka tu kwenye mlango nikakufuata nyuma nyuma mpaka hapa. Kwa hiyo unataka kunitoroka mimi? Nimekulipia mahali unataka kunitoroka? Sikiliza nikwambie, mimi ndoa yangu na wewe ni mpaka kifo kitakapotutenganisha. Usije ukajaribu uchizi wa kunitoroka, unasikia? Basi Chizo akamwambia mume wake kwamba nimechoka mimi, mume wangu utaniua bure mimi kwa kipigo. Basi huyu mwanaume akamwambia nenda kwenye gari mwenyewe turudi nyumbani. Chizo akaenda kwenye gari arudi kwa mume wake. Simama akamfata kijana wake akiwa anamkaripia sana mtoto wake, kwa nini amemfukuza dada yake kwenye nyumba? Anataka Beni amulie binti yake. Basi anamfokea kweli kijana wake na kumwambia ninajua huyo mke wako kaenda kwao kukuloga ili utengane na dada yako uanze kumfukuza wewe. Ekene, kokote ulipo na kulaani lolote ikukute. Basi kijana wake akainuka akamwambia mama yake, achana na laana zako, wewe umenifukuzia mke wangu humu ndani, wewe na dada mmeniharibia ndoa yangu, mmeniharibia ndoa yangu kwenye hii nyumba, mmemtesa mke wangu, mmemtesa mke wangu, hivi akili yangu imeharibika kabisa, ninaishi kama mtu asiyekuwa na maana. Ondoka sasa mama, toka kwenye nyumba yangu. Sasa mama kanashangaa, unanifukuza kijana wangu kwenye nyumba yako ati? Basi kijana wake akamfukuza akamwambia mama, ondoka nyumbani kwangu, akamfungia na mlango. Basi tunamuona Kate mchepuko wa David anapokea meseji kutoka kwa David kwamba aende nyumbani kwake, mke wake kashaondoka, kwa hiyo aende akiwa amependeza ukajivinjari nyumbani kwa Mr. David. Basi Kate akafurahi sana. Basi Kate akaelekea nyumbani kwa Mr. David, akaingia chumbani akamkuta Mr. David akiwa amesha kunywa vyombo bia nini, ameanza kulewa tayari. Akamwambia, kwa hiyo umeshaanza kunywa bia bila mimi? Ulitakiwa unisubirie tunywe wote, tulewe wote. Basi huyu Mr. David akamwambia Kate, karibu wewe, Karibu Kate, mvunja familia za watu. Sasa Kate akawa anashangaa ni kitu gani kinaendelea, vunja ndoa za watu tena.
Basi David akamwambia Kate, wewe mpuuzi, umeacha lichupi lako humu ndani, mke wangu amekutana na lichupi lako. Tunarudishwa nyuma, tunaonyeshwa jinsi Kate alivyofanya makusudi kuacha chupi chumbani kwa Mr. David. Amevua chupi yake na kuingiza kwenye kabati makusudi kabisa, ili mke wa Mr. David Eken akutane na hiyo chupi. David anamlaumu Kate kwa kumharibia ndoa yake. David anamlalamikia mama yake pia hata dada yake. Kwa hiyo anamlaumu kila mtu sasa hivi. Anamwambia Kate kwamba amemharibia maisha yake kwa kuvunja ndoa yake kwa kuacha lichupi lake kwa makusudi kabisa. Basi Kate anahaa kweli, Mr. David amechanganyikiwa, amevurugwa kabisa. Akamnyonga Kate kwa nguvu sana, akamuua Kate hapo hapo. Kwa hiyo Kate amepoteza maisha. Mr. David amemuua Kate. Alipomaliza kumuua Kate, akapiga simu polisi, mapolisi waje wamchukue. Mapolisi wamekuja kumchukua Mr. David kwa kosa la mauaji. Movie imeishia hapo.
Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada kukuaga, haitakuwa tatizo rafiki yangu mzuri na kupenda sana. Kwa heri.